Inaaminika kuwa mbunge huyo alikuwa akiugua saratani ya damu kabla ya kifo chake mapema leo katika hospitali ya Aga Khan kaunti ya Mombasa. Na kama desturi ya dini ya Kiislamu, mazishi yake yakaandaliwa alasiri ya leo. Katika sherehe ya mazishi iliyoongozwa na familia na viongozi wengine kutoka eneo la Pwani, marehemu alikumbukwa kama kiongozi aliyeleta pamoja makundi ya kisiasa eneo la Pwani kwa ujumla.
Kwa sababu tuko na viongozi hapa across the political divide, na ni kwa sababu ya upendo na ujasiri wa marehemu Mheshimiwa Dori. Kazi ambayo ameifanya hapa ni kubwa, ni kazi ya kuonekana.
Kifo cha ndugu yetu Mheshimiwa Dori ni ishara ya kwamba sisi sote, viongozi wote, ujuaji wetu wote, hata nyinyi nyote ni maiti watarajiwa.
Tumepoteza kiongozi kijana mchanga, kijana ambaye was very ambitious, kijana ambaye alikuwa na matumaini mingi sana katika uongozi na katika pia kuangalia constituency yake na watu wake kwa jumla.
Kwa ni very outspoken, hafichi lile ambalo kwamba liko katika roho yake.
Aidha, wengine wakaahidi kuendeleza kazi aliyokuwa ameanza eneo bunge hilo.
Mimi naomba katika yale mambo ambayo yametangulizwa na Dori, hata yule atakayechaguliwa, ile bar iliyowekwa, it's a very high bar. Jaribu na wewe uweze kufanya zaidi.
It is a shame that the second highest office in this country can host criminals. It is a shame, and we cannot stop talking something like that. It is such a big shame.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi alipata wakati mgumu alipokuwa akizungumza pindi tu alipojaribu kuingiza siasa katika hafla hiyo na kukemewa na umati uliomtaka kuweka kando siasa katika mazishi hayo.
Kwa hivyo, what I want to say is that as people of Kenya, that is why I said nikiteleza mtanisamehe, si ndio? Wangapi wamenisamehe sasa? Lakini wacha nimalize ya kusema you have to be accountable for your offices. Sawa sawa.
Viongozi wengine pia waliohudhuria wakimtaja marehemu kama kiongozi mpenda amani.
A courageous and illustrious servant of the people who sacrificed personal comfort to serve the country with commitment and dedication, especially the residents of Msambweni constituency. He effectively distinguished himself as a candid and dependable leader who loved all Kenyans without reservation. May the Almighty God rest his soul in everlasting peace. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We surely belong to Allah, and to him we shall return. Uhuru Kenyatta, CGH, President of the Republic of Kenya, on the 9th of March 2020.
Robi Omondi, K24, saa 1.